Kwanza mwanangu, bora ulivyorudi ulete hela tuchangie kwenye kula. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na lengine mwanangu, mamako mdogo anakupenda. Hapendi uwe mtoto wa mtaani, sio unaelewa? Alafu mwanangu, kwenye maisha kuna kusoma na kutafuta. Sio unaelewa mwanangu? Kwa hiyo usikate tamaa, sawa mwanangu? Ah, tukaandae chakula mwanangu. Wewe ndo mwanangu bwana.
Akachangite nasiye changia si akachangite.
Wewe una nini? Wewe vipi?
Mama, nilikuwa ndani huko na kula ndizi. Nikasikia kichefuchefu.
Chefuchefu?
Mshaanza tena mambo yenu haya.
Wewe tayari?
Tayari nini?
Hapo ulipo tayari mjamzito.
Mjamzito?
Kabisa.
Makubwa.
Sasa hapa inakuwaje? Na wewe ujauzito itakuwa yule mzee.
Kishapata kigezo cha kupata hela hapa.
Hebu mpigie kwanza simu.
Halo? Habari? Mimi mzima, sijui wewe. Nimekumisi pia. Ndiyo, mimi nina shida. Ile siku ile kumbe ulivyoniingiza ndani mimi nimetoka pale na mimba. Nini? He, kwa hiyo tunafanyaje? Sasa sikia. Hapo chague moja kati ya mawili haya. Niende kwa mkeo au tume hela niende nikatoe hii mimba. Unatuma hela eh? Sasa ndio utume, yani hapa nakuhesabia sekunde. Yaani zikipita tu nishaingizana kwa mkeo. Ndio naisubiria hapa sasa nakwambia hivyo. Imeisha hiyo.
Wewe noma.
Nasubiria muamala.
Umeona?
Mbona message tena au ndio hela yenyewe? Tayari.
Tayari.
Wow.
Wow, jamani. Mwanangu sasa umekuwa. Hivyo siku sio nyingi utaitwa mama. Mimi naye nitaitwa bibi. Jamani.
Wewe tena.
Hey. Ah, sasa mwanangu. Mwenzangu hii mboga hata ifai. Ikae huko. Leo nyama. Tuna hata kilo 3. Si laki 3 imeingia.
Hey.
Hata kilo 3 mchele, tunapika pilau letu, tunakandamiza. Sasa sijui kama wewe utakula.
Kwa nini?
Hivyo unapata pika tapika?
Nitakula, nitaenda kuitoa na kula tena.
Ah, hatari. Mimi bibi ndo nitakula hatari.
Yeah.
Eh. Sasa sikiliza mwanangu. Sawa, laki 3 tumepata. Tunafanyaje?
Kufanyaje nini?
Huo mzigo tutampa nani?
Makubwa.
Madogo yana unafuu.
Ndio maana nakwambiaga wewe. Ukubwa wapo sio wingi wa makamasi, ndio hayo.
Nitoe akili mwanangu, lakini nakuuliza jambo la maana.
Sasa hujui. Kwani hao wote wanaozaa huko wanaambia huyu mwanao kwani anakuwa watoto wao kweli? Wewe mwenyewe inawezekana hapo ya babangu mwenyewe akawa sio babangu kweli.
Kama ulijua ulipita mule mule, lakini kwa kuwa baba yako sasa hivi hayupo, haina shida. Sema sikiliza nikwambie. Hapa kinachotakiwa kufanya. Mimi mimba nilipata ya kwako, sikuitoa. Na wewe mimba hamna kutoa. Hapa tunamtafuta kijana ambaye anaendana na wewe. Yaani kidogo mwenye muonekano sio libabu lile limekaa huko na familia lake huko. Tunatafuta kijana ambaye anaendana na wewe. Tunampachikia. Huo mzigo wenyewe.
Familia ina maneno.
We kaka,
Unasemaje dada?
Njoo.
Kuna mwenyewe ndani mdada?
Kwani unamtaka mwenyewe unauza sabuni?
Sija kanikuta ya Hasani bwana. Hasani aliruka ukuta unajua.
Eh, acha uoga wewe.
Sasa hivi mambo yenyewe haya hayaeleweki haya. Kama unataka sabuni, biashara ipo, na lipstiki, na perfume, na mafuta, na sabuni. Kwa sijui unataka nini dadangu.
Mimi sijapenda hata hivyo vitu vyako.
Sasa umpenda nini wakati mimi hapa nakuja kutangaza biashara dadangu?
Nakutaka wewe mwenyewe.
Biashara na mambo mengine hayahusiani. Wewe sema nini nikuuzie unachokitaka?
Nakutaka wewe mwenyewe.
Mimi tena? Biashara na mapenzi dada hayahusiani.
Hebu njoo.
Biashara, biashara, biashara. Mapenzi, mapenzi. Sasa ukisema mapenzi uchanganya na biashara tena itakuwa mambo yenyewe hayaendi.
Panda kwanza hapa juu. Acha uoga.
Kuna lipstick, kuna sabuni, kuna perfume hii hapa, sijui nikuuzie nini.
Kwa mimi nimekwambia nataka sabuni eh?
Sasa unataka nini tena dada? Eh?
Unajua mimi nataka nini?
Mimi nafanya biashara. Kwangu mimi utataka nini?
Akachangite asiyechangia si akachangite asiyechangia si akachangite asiyechangia sile akachangite. Familia ina manume iyo na ngondo. Familia ina manume.
Wewe. Sasa unaondoka bila hata kuniaga.
Mimi tena kama biashara mimi sitaki tushamaliza, nishakuuzia tayari, kuna tatizo?
Nje nikupiga hata picha na wewe.
Picha tena.
Sasa mbona sura yenyewe kama unalia? Siweke hata pozi nzuri na wewe. Makubwa picha za kulazimishwa hizo. Hai, tayari kwa heri.
Asiyechangia si akachangite na asiyechangia sile akachangite. Familia ina manume iyo na ngondo. Familia ina manume iyo na ngondo. Familia ina manume iyo na ngondo iyo ngondo. Kisaka changite asiyechangana sile ngondo. Kisaka changite kisaka changite.
Sasa we mke wangu, jana kuning'ang'ania shingo hapo nataka kunitoa love bite na rangi hii nyeusi. Wewe umesikia wapi mtu mweusi akatolewa love bite?
Wewe Mungu na maneno wewe.
So maneno bana, umekuwa kama vampire unataka kuling'ata. Wewe Slim, wewe. Hem, njoo kwanza.
Sasa
Hivyo una akili timamu wewe? Yaani unatupita tu hapa tunazungumza kwa kelele zote na maana utuoni au umetuona zivi siki hapa? Biashara inaendaje huko?
Baba, leo biashara kidogo haiko sawa.
Eh?
Biashara leo sio mzuri. Sasa. Hichi ndio kicho.
2,000? Buku mbili? Wewe. Yaani mzigo wote uliondoka nao wa perfume na sabuni unaleta 2,000 kweli? Uko serious na kazi wewe?
Baba, sijua tena wateja wetu wa muda mrefu haya siku nyingine tunawakopeshaga.
Wewe umeanza kuonga wewe. Eh? Unaonga eh? Mke wangu. Hem, kwenda.
Afu mume wangu akopeshe msingi wake. Wewe si umegea uuze tu.
Haya, umeulizwa hapo na mke wangu wako. Mbwa wewe. Kwenda. Shika hii mke wangu.
2,000. Matonge mawili.
Yaani wewe subiri, kipindi chakula kikifika nitamuonyesha show. Kama kushikwa mkono hajashikwa na mlamba. Hizi hapa.
Nasemaje? Ele hapa matonge mawili tupesie 2,000.
Akachangite asiyechangia asije. Akachangite asiyechangia asije. Akachangite.
Mume wangu.
Eh. Eh?
Hadi kwenye kula.
Ah. Kumbe tayari. Ah, shukrani. Ah ah. Mke wangu umetia nazi humu eh? Na vimchicha hivi nimeona kabisa umetia kinyanya kimoja, ukadondoshia na kitunguu, mambo safi kabisa. Haya jamani, tupate riziki sasa.
Wewe utanawa mwenyewe bwana, mikono sinawa.
Mwanangu na tu nalakia kama hivi.
Wewe, subiri kwanza. Toa mkono. Toa mkono. Wewe ng'ombe. Wewe mwenye sura nyeusi na wewe mbwa mwenye koti kama lenye chawa. Hivi, mnaona hiki kidume hiki? Hiki kidume kimeleta 2000. Umeona hii binti yangu ndogo ndogo hii? Kwa taarifa za mke wangu amenipa kabisa kwamba huyu ametoa pesa. Lakini nyinyi hamjaleta chochote kile na maji mmegoma. Sasa mimi sitawakataza nyinyi kula, lakini hapa nawapa sharti hili hili yeah.
Moja.
Hapa nyumbani kwetu tulipojenga hapa, bonde la maji lipo karibu tu. Unavuka ule pale mgomba, unavuka mchungwa, afu kuna mwembe chini pale kuna mfereji wa maji. Kanaweni pale, hiyo ndo adhabu yenu hiyo nawapa. Kanaweni pale ndo mtakuja kula.
Baba, hawa watazoea hawa.
Lakini baba sishanawa tayari.
Umenawa nini? Hiyo ni adhabu sasa nawapa ili mule. Go ahead.
Lakini mzee,
Lakini baba sisha.
Kuna cha makini mzee hapa.
Lakini baba kani siwasamee.
Uzee mwisho chalinze.
Baba, watazoea hawa.
Acha basi yao bwana baba.
Wewe mbwa wewe. Nitakunawisha uso.
na kidogo basi.
Pumbavu. Tonge lako la kwanza, la pili, la tatu. Umebakisha matonge yako matatu. Gusa tena uone. Uli kabisa. Umemaliza. Nendeni haraka, tunawasubiri.
Basi mtusubiri tena kunawa sawa.
Tunakusubiri. Nendeni.
Kula mwanangu.
Changanya makalio haya msije mkaangusha mavi hapa. Changamoto tu hizi kidogo za kifamilia, sawa jamani eh? Tuleni.
Kula mwanangu mama.
Tuleni jamani. Kula kula kula. Kula.
Kula mwanangu.
Wewe. Subiri. Hizi tonge ngapi?
Sasa tonge la pili hili.
Ehe. Kula tonge hili lako la pili. Hapa hamna kula tena. Umetoa 2000 tu. Katika 2000 1800. Katika 2000 1800 kwa ajili ya ushuru wa msingi. Ndio mke wangu?
Ndio mume wangu.
Ile 200 ndio kwa ajili ya kula. Chakula tonge zako mbili hauli tena.
Lakini fasa, hela si nyingine nitaleta kule, kuna biashara nyingine nimekopesha kule.
Utakula pale pale hela itakapokuja. Hapa hamna kula. Kaa hapa hapa pembeni. Kuleni.
Kula mwanangu. Mama kula.
Ngoja nimweke kitu hapa. Hamna hata kuangalia.
Mama mbona kula tu mama.
Mnaisha mama yangu bana.
Mama.
Utuzima tu. Ah, mnaisha na mama yangu.
Ah, mzee, chakula tumetuwekea.
Nisikilizeni niwaambieni kitu kimoja. Katika usafiri wa ndege kuna tabia moja hiyo. Ukichelewa hata sekunde hii moja, nauli haurudishiwi na safari hauendi. Kwa hiyo nyinyi mmefeli, chakula kimeisha. Ndio hii hapa.
Mzee, chakula tumetuhifadhia wapi?
Mhifadhi wa chakula nyinyi kama nani? Eh? Wewe umekuwa Mama Samia?
Wewe na maana chakula chote mmemaliza chote. Chakula chote mmemaliza.
Eh.
Sikiliza mwanangu,
Nakusikiliza.
kitendo ulichowafanyia hawa ni cha ukatili, tena cha udhaifu. Hawa wewe wanao watoto wa kaka yako, watoto wa kaka yako ndio wa kwako, watoto wako wewe ndio wa kaka yako. Hivi nakuuliza mwanangu, wewe una watoto wawili, wakienda kwa baba yao mkubwa, Wametendewa kitendo cha ukatili kama ulivyofanya wewe. Wakija kukuambia wewe watoto wako, kaka yako wewe utamuelewa vipi?
Familia ina manume hiyo na ngondo.